Ni Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde nchini na kimataifa.
Baadhi ya taarifa tulizokuandalia jioni ya leo: mwanariadha Agnes Tirop azikwa nyumbani kwao kaunti ya Nandi. Naibu wa Rais William Ruto awasihi vijana kuacha kutumiwa na wanasiasa vibaya. Urusi na China zimefanya doria ya pamoja katika bahari ya Pacific. Jioni njema popote ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Vincent Kimutai, tuandamane hadi tamati. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambapo hatimaye mwanariadha Agnes Chebet Tirop amezikwa nyumbani kwao Mosoriot, kaunti ya Nandi. Katika mazishi yake, mamia ya Wakenya wamejitokeza kumwomboleza, huku kila aliyezungumza akitoa wito wa haki kwa familia. Naibu wa Rais William Ruto amehakikishia familia mwanariadha Agnes Tirop kuwa serikali itashirikiana nao katika kuhakikisha kuwa wanapata haki kufuatia mauaji ya mpendwa wao. Kwenye hotuba yake iliyosomwa na gavana wa Nandi Stephen Sang, Ruto amesikitishwa na kifo cha Tirop akimtaja kuwa shujaa katika ulingo wa riadha.
Condolence message from His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, to the family, friends of the late Agnes Chebet Tirop. Kenya has lost a hero, a fighter, and a distinguished ambassador. Nowhere was her diligence and positive energy more pronounced than in Germany when she broke the women-only 10-kilometer road race world record just recently. Mutyo mising, rest in peace, Chebet.
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ameshutumu mauaji hayo ya Tirop akitaka serikali kutangaza dhuluma za kuwa janga la kitaifa. Murkomen amekariri haja ya wanandoa kutafuta ushauri nasaha wakati wanapopata changamoto kwenye ndoa yao.
Na hii imefanyikia Agnes should be a wake-up call for all of us insofar as gender-based violence is concerned. Mambo ya kuua watu na kuumiza watu kwa sababu ya mahusiano na wale ambao tunawatrust most kwa nyumba zetu is now a proper national crisis. Watu wengi wanapigwa kwa hii manyumba zetu, na kwa sababu ya itikadi, nyumba mingi kwa hii Kenya watu wanavumilia kwa sababu aliambiwa ukienda nyumba yako kaa ngumu. Husbands of these days are murderers.
Kwa upande wake, mshindi wa medali katika urushaji wa mishale Julius Yego ametoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali dhidi ya mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ili familia na Wakenya waweze kuridhika na kupata haki.
Kwa sababu Chief Justice wetu ni mwanamke, na naomba sana aingilie kati, kwa sababu tumeona hivi majuzi kumekuwa na vifo kama hizi, wasichana wetu, mamama wetu, madada zetu wanauliwa, na ningeomba sana wao wapate haki yao. Wao ni binadamu na wana haki ya kuishi, wana haki ya kusema kwenye ndoa, sio wanaume peke yao ndio wenye kusema. Na ni kwa nini aliuliwa?
Tirop ambaye angefikisha miaka 26 leo amezikwa siku aliyofaa kusherehekea kuzaliwa kwake. Ikumbukwe kuwa mwili wa Tirop ulipatikana nyumbani kwake katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ukiwa na majeraha ya visu shingoni na tumboni juma lililopita. Mpenziwe Ibrahim Rotich naye anazuiliwa kama mshukiwa mkuu wa mauaji hayo baada ya kukamatwa katika kaunti ya Mombasa. Na rais wa riadha nchini Jackson Tuwei ametangaza kubuniwa kwa jopo la kuangazia maslahi ya wanariadha ili kubaini hasa matatizo yanayowakabili. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwanariadha Agnes Tirop kwenye kaunti ya Nandi, Tuwei amesema ni bayana kuwa kuna wanariadha wanaopitia matatizo mbalimbali lakini wamekosa pa kupata msaada. Kwa upande wake, mbunge wa Chesumei Wilson Kogo ameipongeza hatua ya kubuni jopo la kuangazia maslahi ya wanariadha. Ametoa wito kwa jopo litakalohusika kuhakikisha linawasilisha ripoti yake ya uchunguzi kwa bunge ili hatua mwafaka zichukuliwe.
Thank you so much for that move that you have taken. And my only prayer is let us also get that report as members of parliament so that where there is need to amend the existing laws, then we can go further to do that for the sake of the safety of our athletes.
Na taarifa tofauti, msikilizaji, ni kuwa wakfu ya M-Pesa imeshirikiana na kampuni ya CBM kutathmini kinachochangia watoto wenye ulemavu kutoendelea na masomo. Katika mpango unaojulikana kama Wezesha Elimu, Safaricom imewekeza shilingi milioni 74 kuwafanyia upasuaji watoto hao na kuwalinda kisha kuwasajili katika shule mbalimbali nchini. Katika mpango pia kutakuwako na kliniki tamba 27 au almaarufu mobile clinic kote nchini, ambapo watoto 700 wanalengwa huku 300 wakitarajiwa kufanyiwa upasuaji ili kutibiwa pamoja na kurekebisha matatizo yoyote ya ulemavu miongoni mwao. Mkurugenzi mkuu wa wakfu ya M-Pesa Les Bailey amesema pia watawahamasisha umma kuhusiana na umuhimu wa kuwapeleka watoto wenye ulemavu shule. Wakati huo mkurugenzi wa Kiwa Hospital Abel Kilonzo amezishauri hospitali humu nchini kuwekeza zaidi katika huduma za watoto kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
WHO estimates that over 1 billion people live with some form of disability, and this corresponds to about 15% of the world population. And I think Kenya is not left out in that. And it is therefore high time that these issues be on the forefront of the healthcare agenda of this nation. And we cannot fully address access to education if we do not address the barriers to education. There is no way that we can talk about education to children with disabilities if we don't talk about the corrective care that they need.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CBM Wambui Munya amesema tangu mpango wa Wezesha Elimu kuanzishwa mwaka 2016 watu zaidi ya 32,000 wamenufaika.
A very special way we can celebrate this milestone. The Wezesha Elimu project is a project we are very proud of as CBM Kenya. And together, the three partners have accomplished a lot. And we are committed to serving persons living with disability in the most disadvantaged areas of the world, especially those who are forgotten.
Na taarifa nyingine ni kuwa wafugaji wa samaki katika kaunti 15 kote nchini wamepokea vifaa vya uvuvi kutoka kwa serikali ya kitaifa ili kuboresha shughuli zao za nyanjani. Akihutubia wafugaji wa samaki katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Kisii alipozindua shughuli ya usambazaji wa vifaa hivyo kwa wafugaji hao, katibu wa uvuvi Francis Owino amesema hatua hiyo inalenga kuboresha ufugaji wa samaki kwenye ajenda ya kujitosheleza kwa chakula chini ya ajenda 4 kuu za maendeleo za serikali. Owino ametoa wito kwa ushirikiano wa karibu kati ya wafugaji hao na maafisa utawala wa serikali ya kitaifa ili kukabiliana na wizi wa samaki.
So njia moja ya kuhakikisha ya kwamba Kenya imepata enough production ya samaki ni ku-empower farmers kufanya aquaculture. And that is what we are doing. Hiyo ndio tunafanya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuzalisha samaki mbali na water bodies. Yeah? And ensuring that our citizens sio lazima afanye chochote outside the ordinary. Ni ku just get an interest in fish farming. Alafu tutakuwa na wakulima wengi wa kuzalisha samaki, the production will go high, we will flood our local market, na pia tutakuwa na samaki ya kutosha ya kupeleka nje kama export.
Na taarifa nyingine, msikilizaji, ni kuwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanayoongozwa na wanawake kutoka mashinani yameelezea wasiwasi kuhusiana na ongezeko la mauaji ya wanawake nchini. Mashirika hayo yanaitaka serikali kuweka mikakati mahususi ili kuwahakikishia wanawake usalama wao, hasa kipindi hiki taifa linakaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wakitishia kususia kupiga kura iwapo maslahi yao hayataangaziwa. Wanawake hao wamesema watafanya maandamano ya amani Jumatatu ijayo kuishinikiza serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya wale wanaohusika na mauaji ya wanawake.
Tunaelekea election na tumesema kama hii agenda yetu ya kuend femicide haikuwa political agenda, hakuna mwanasiasa tutapigia kura. Kuanzia on Monday tunaanza maandamano ya kuprotect wanawake kwa nchi. Tunaanza maandamano ya demand justice kwa kesi zote za femicide in this country. Tumechoka, tumechoka kukua unatembea na uoga, hujui nani atakuua.
Tunaenda kuingia kwa kipindi cha kura. Wakati wa kura ni wanawake na watoto ambao wanaumia sana. Mambo kama hayo ndio tunafaa kuyaongelelea, manake wanawake wa Kenya tumechoka.
That's why tunauliza the public to work pamoja. Mambo ya protect wanawake is not a women agenda peke yake.
Rachel Mwikali ambaye ni mwanaharakati ameitaka serikali kutangaza mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa. Pia ameitaka serikali kuweka mikakati kuhakikisha familia zinazoathiriwa zinapata haki.
Hakuna kesi yoyote kuanzia hata ya Sharon Otieno imepata justice so far. So tunauliza government ya Kenya, sisi ni kuuliza, tuna demand government ya Kenya ile promise Uhuru Muigai Kenyatta alimake huko Paris ya Generation Equality Forum ya kwamba ataweka mikakati ya kutuprotect ni ilocalize mpaka huku mashinani. Kila mwanamke anafaa kuwa protected Kwa hii nchi kila msichana anafaa kuwa protected kwa hii nchi. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchukua maisha ya mtu yoyote.
Na katika ulingo wa kisiasa ni kuwa naibu wa rais William Ruto leo ameendelea kuuza sera zake akilenga kuungwa mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Katika kaunti ya Busia, Ruto amesema mpango wake wa kiuchumi wa bottom up utaleta mabadiliko ya uchumi kwa taifa hili. Ruto pia amesema lengo lake ni kuwainua walio chini na kuwasaidia kuimarika katika biashara zao.
Bwana, kwani kuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia watu? Mimi niliwasaidia siku ile. Wacha niwasaidie hao wadogo bwana, wacheni maneno. Bwana, kwani kuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wale peke yao? Wacha niwasaidie hao wanyonge this time. Ama ni aje my friends? Tuko pamoja?
Wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto amewashauri vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kuzua vurugu. Amesisitiza kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, Wakenya wote watanufaika. Na kwingineko, kinara wana Kenya Bi Martha Karua amesema kuwa Kenya wana nafasi nyingine zaidi na bora ya kufanya maamuzi yanayofaa katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, Karua amesema kuwa Kenya wana nafasi ya kipekee kufanya maamuzi yafao mwaka ujao, na hivyo kwa sasa ni vyema wajitokeze kujiandikisha kuwa wapiga kura.
Ya Kenya, je, iko sawa? Kama haiko sawa, ni jambo gani tungependa kuchangia tuone nchi yetu imesimama wima? Na hii mambo yote mkumbuke, tuko na nafasi ya kipekee, nafasi ambayo inakuja kila miaka ngapi? 5. 2022 yaja, iko karibu, yaendelea kukaribia August 2022. Tuko na nafasi ya kufanya mipango ya kuinua Kirinyaga, kuinua Mount Kenya, kuinua Kenya mzima.
Na msikilizaji, idara ya afya Tharaka Kusini wameharibu mifuko 64 ya sukari ya magendo ambayo haikuwa imefikisha viwango vya ubora au kuthibitishwa na halmashauri ya kuangazia bidhaa nchini KEBS. Sukari hiyo ilikamatwa katika msako wa kunasa bidhaa za magendo miaka 4 iliyopita. Afisa wa afya ya umma Tharaka Kusini Paul Mbije amesema wataendelea na msako maeneo hayo, kama anavyoripotia Makena Mbabu kutoka kaunti ya Meru.
Sukari ilipatikana katika msako wa kupambana na bidhaa za magendo mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2018. Hii ni kulingana na ripoti za idara ya usalama, ikiwa tayari imeingia dukani maeneo ya Tharaka Kusini.
Harakati za serikali kupunguza yale matumizi ya bidhaa ambazo haijafikisha kile kiwango ambacho inatakikana, ni kwamba ofisi ya DCI Tharaka South walipata sukari mifuko 60.
Uchunguzi kutoka kwa shirika la kubaini ubora wa bidhaa nchini KEBS ukibaini sukari hii ilikuwa gushi na ambayo si bora kutumika na binadamu. Kamanda wa polisi Tharaka Kusini Bwana Kiprop Ruto akielezea katika taarifa mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu, idara ya DCI ilipeleka kesi mahakamani kutaka kupewa ruhusa ya kuiharibu sukari hiyo.
KEBS walithibitisha kwamba haikuwa imefikisha ile kiwango ambacho inatakikana itumike kwa matumizi ya binadamu. Na siku ya leo Sub County Security Committee ikishirikiana na Magistrate led by the Public Health Officer tumepata kuharibu hizi vitu kwa ajili isije ikaingia katika.
Ruto ametoa ujumbe kwa wanabiashara na umma kwa jumla.
Wafanya biashara ambao wanajaribu kwa njia fulani kuleta bidhaa ambazo hazijafikisha kiwango, sheria itawasamea, kila mtu atafikishwa kotini. Wananchi wajiepushe kutumia hizi bidhaa kama ile kampuni. Kuna kampuni zetu ambazo za Kenya hapa ama zile ambazo kama ni ile.
Haya yakijiri, afisa wa afya ya umma Tharaka Kusini Bwana Paul Mbije ametaja msako wa bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora na zile ambazo zimepitisha wakati wa matumizi.
Chakula yote dukani, kuhakikisha ya kwamba chakula yao ni chakula ambayo imetimiza standards za public health na pia za KEBS, ndio tuweze kuuza chakula ambayo imekubalika. Tunafanya msako wa chakula zote ambazo zimekuwa expired ziondolewe madukani kwa shelf, na pia chakula ambayo imepakiwa kwa hali ambayo si nzuri.
Kiripotia Mwanga wa MBC Radio kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni Makena Mbabu.
Msikilizaji, taarifa hizi za Mwanga zinaendelea kujia moja kwa moja kutoka MBC Radio, kituo kinachobadilisha maisha yako. Pia unaweza fuatilia matangazo zetu kupitia tovuti yetu ya www.mbcmedia.com au fuatilie vipindi vyetu kwenye Facebook at MBC Radio. Hivi punde rejea na taarifa zaidi kutoka ulingo wa kimataifa.
Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa.
Karibu tena. Meli za kivita za Urusi na China zimefanya doria ya kwanza ya pamoja ya kijeshi katika eneo la magharibi la bahari ya Pacific. Ikithibitisha habari hizo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema zoezi hilo lilianza Oktoba 17 hadi 23 leo. Serikali za Moscow na Beijing ambazo zilifanya mazoezi ya pamoja katika eneo la bahari ya Japan mapema Oktoba zimezidi kuimarisha uhusiano wa kijeshi na kidiplomasia katika miaka ya hivi karibuni, katika kipindi ambacho pia uhusiano wao na mataifa ya magharibi ukiwa umevurugika. Operesheni hiyo ya kijeshi imekuwa ikifuatiliwa na Japan ambayo mapema wiki hii ilisema kundi la meli 10 kutoka China na Urusi zimeonekana zikipita katika ujia wa bahari wa Tsugaru ambao unaigawa Japan bara na kisiwa chake cha kaskazini cha Hokkaido. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema doria hiyo ina lengo la kudumisha amani na utulivu katika eneo la Asia Pacific na uangalizi wa masuala ya shughuli za kiuchumi katika eneo la bahari baina ya mataifa hayo mawili. Na msikilizaji, taarifa hiyo inatufikisha tamati kwenye Mwanga wa MBCI Radio jioni ya leo. Shukran kwa kuendelea kuwa nasi. Jina langu ni Vincent Kimutai, kuwa na usiku mtulivu. Kwaheri.
Umekuwa ni Mwanga wa MBCI Radio. Sikiliza MBCI Radio kupitia www.mbcimedia.com. Wasiliana nasi kupitia 0711 670301. MBCI Radio, transforming lives.
Kila siku, kila saa, MBCI Radio inabadilisha maisha.